Haleluya! Nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha neno takatifu, neno la uzima, katika kipindi chetu hiki pendwa, kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Ni kipindi ambacho kinakuijia kila siku ya Alhamisi mahali hapa hapa katika TV yetu pendwa ya Sibuka EAGT. Mhubiri wako ni yule yule Mchungaji Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala. Namba zangu za simu ni 0754 44 79 66 au 0787 44 79 66. Kumbuka kipindi chetu ni Kimbilia kwa Yesu. Nakuletea kipindi hiki kwa sababu Yesu ndiye kimbilio pekee. Na leo nina ujumbe usemao suluhisho kwa kila mtu apitaye katika majaribu na mateso. Suluhisho pekee kwa kila mtu apitaye katika jaribu na mateso. Fuatana nami katika maandiko haya yanayokwenda kuyasoma sasa, na tunaanza kusoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari ule wa 10, mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Kisha tutaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Endelea na fuatana nami taratibu katika neno hili kwa siku ya leo. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante. Mungu mwaminifu, Mungu tupendaye, usiyeacha kusema nasi katika upendo wako. Umetupa tena kibali kwa siku hii ya leo tukusanyike mbele yako kama tulivyokusanyika, mimi pamoja na wasikilizaji wangu ambao wamekusanyika katika nyumba zao na sasa wamefungua masikio yao tayari kusikia ujumbe huu. Asante kwa sababu unalo neno lilokwenda kutufundisha ili kuweza kutuhuisha na kutuleta karibu nawe. Kwa jina lako Yesu Kristo nitie nguvu naponena, amen. Nazungumza habari ya suluhisho la mateso kwa kila mtu anayepitia katika mateso. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16 inasema, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, nao huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Ndio maana tunatafuta suluhisho kwa mtu anayeweza kukutana na mazingira kama haya. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, tasoma maandiko mengi kidogo hapo, kuanzia ule mstari wa 12. Biblia inasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyovaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Pendwa wangu, fuata nami tena nisikuchoshe, tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 31. Hapo ndipo tunapoona suluhisho pekee kwa mtu anayepita katika nyakati ngumu kama hizi. Maandiko anasema katika kitabu cha Zaburi 31 ile sura, ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Maandiko anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako niongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu alionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa, ee Bwana Mungu wa kweli. Nazungumzia suluhisho la matatizo kwa kila binadamu aishie chini ya jua. Hatuna tegemeo lingine wala tumaini lingine zaidi ya kumkimbilia Yesu Kristo katika mambo yote yanayokuzunguka, yawe yako binafsi, yawe ya ndugu zako ama jamaa zako wote wale, yawe maisha ya kawaida, yawe maisha ya kikazi, iwe katika hali ya kutafuta maisha yako ya kila siku. Najua unapitia katika vipindi mbalimbali vya kukushangaza ambavyo huwezi kupata jibu. Inafika wakati unabaki umeduaa, unawaza wanadamu lakini wafikishi mwisho. Unamwaza ndugu uliyemtegemea, ndugu aliyekuwa rafiki kwako, na kuta ndiye aliyekugeuka. Jibu lako limefikia kikomo, mwendo wako wote umesimama, mbio zako zote zimefikia ukingoni, sakafuni. Huna namna ya kuendelea kwa sababu ya kuwezekana mawazo mengi uliyaweka kwa watu, baada ya kutafuta suluhisho kwa Mungu aliye suluhisho pekee kwa mahitaji na mateso ya watu. Hii ndiyo shida ambayo inawakuta wanadamu wengi kwa sababu ya kutokuwa na Mungu katika maisha yao, au kwa sababu ya kutokujua kimbilio lao, sababu ya kutokujua wapeleke wapi shida zao, sababu ya kutokujua wamkimbilie nani, sababu ya kutokujua nani anaweza akawabebea mizigo yao na mateso yao. Hivyo wanabaki wanalia, wanabaki wanateseka, wanabaki wanagumia ndani ya mioyo yao, hawana suluhisho. Wanasahau ya kwamba Yesu ndiye amekuja tu awe njia sahihi ya ukombozi wa maisha yetu. Amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mateso muda mwingine yanatupata, tunaingia katika mateso na majaribu kwa sababu ya kutokujua tumkimbilie nani. Mwandishi huyu anasema, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele.
Kuaibika ni hali ya fadhaa. Anaposema nisiaibike, anazungumzia hali ya kuadhirika. Anasema nimekukimbilia ili nisiadhirike. Kuadhirika ni hali ya fadhaa, hali ya kupita katika vipindi vigumu. Huo ni mlango wa kutokea, huo ni jibu katika mambo yako. Unabaki unahangaika peke yako katika mawazo yako, unawawaza wanadamu, hata baba yako namuwaza, namuwaza mamako, namuwaza ndugu yako, unawawaza marafiki uliowawekea matumaini. Lakini mwisho wa yote, unapofika mahali pa kugota, wanakuachia mzigo wako wewe peke yako, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuchukuliana mzigo na mwanadamu mwenzake. Kila mmoja anapigania maisha yake yeye mwenyewe. Tabu hizi hapa duniani, watu wanakufurahia unapokuwa na uwezo, unapokuwa na fedha, unapokuwa na afya, lakini unapopita kwenye majaribu ni rahisi watu kukuacha, hata ndugu zako wakakuacha. Leo nataka kuletea suluhisho pekee unapopita katika vipindi vigumu, vipindi vya kukatisha tamaa, vipindi ambavyo unakuwa huna ndugu, huna shangazi, huna mjomba, huna rafiki, wala hata mchungaji unayemjua hayuko karibu nawe. Na kuletea suluhisho ni Yesu Kristo peke yake, anayesimama na mtu katika tabu zake, katika mizunguko yake, katika mzigo wake, katika kulia kwako. Yuko Yesu Kristo anayesimama na mtu katika tabu. Lihimidiwe jina la Yesu Kristo ambaye hata kutoa kwa mawindo. Yeye ndiye anayeingia na mtu katika tabu, katika mateso, maana amesema hata kuacha. Yeye ndiye anayekuzingira, ndiye anayekutunza, ndiye anayekutetea. Yesu ni suluhisho la maisha ya kila mwanadamu. Kila aliyemkimbilia atataharika. Tumemwona Yesu katika maisha haya, maisha ya kumtumikia, maisha ya kumwamini, maisha ya kumtegemea. Tumemwona jinsi alivyo rafiki aliye karibu, anayeambatana ndugu kuliko, anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye rafiki anayeweza kuambatana na wewe katika shida yako, katika dhiki zako, mahali ambapo mawazo yako yamefikia kikomo. Sasa unasema liwalo na liwe, umekata tamaa, umegota. Yuko Yesu Kristo suluhisho ninayemhubiri kwako leo kwa nguvu zote, bila kuficha kwamba wanadamu ni walaghai, wala usiwatumainie kamwe, hata kama umezaliwa naye, hata kama yeye anakuwezesha katika mambo mengi, hufika wakati wakakuchoka. Hufika wakati mwanadamu akamchoka mwanadamu, hata kama amezaliwa pamoja, akaamua kukuacha peke yako. Yupo Yesu asiyemwacha mtu, maana yeye ndiye aliyekuumba, halafu ndiye aliyekufia, ameutoa uhai kwa ajili yako. Yeye anajua thamani yako, anajua machungu yako, anajua madhara unayopata, anajua shida yako. Yeye Yesu ndiye anayejua thamani ya maisha yako, asiyetaka upotee. Hakuna mwanadamu anayejua thamani yako ila ni Yesu Kristo peke yake. Na kwa sababu ya kujua thamani yako, hata yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yako. Hakuna mtu anayeweza kutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana Yesu anasema hakuna mtu, hakuna rafiki kama mtu huyu, kama yeye awezaye kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna mwenye upendo mkuu kama huu, yeye awezaye kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu peke yake alishatoa uhai. Si kwamba aweza kutoa uhai, la, lakini alishatoa uhai. Akasema kila atakaje kwake, akasulubiwa msalabani, akasema amekwisha. Sasa ni kila mmoja kuwa na maamuzi kumwendea Yesu Kristo ambaye ameshagharimikia uhai wako, maisha yako, mateso yako unayoyapitia, yote yako mikononi mwa Yesu anayejua machungu na mateso, maana yeye ndiye aliyekuzaa. Ni sawa na mzazi. Maandiko ama wanadamu wanasema uchungu wa mwana anayejua ni mzazi, vivyo hivyo uchungu wa mwanadamu anayejua ni Yesu aliyekuumba. Uchungu na mapito yako, uchungu na adha zako, uchungu wa kilio chako, uchungu wa kukata tamaa kwako, Anayekujua ni mzazi wako Yesu Kristo, maana ndiye amekuzaa mara ya pili, halafu ndiye amekuumba. Yeye ndiye amekupa uhai ulionao, akapulizia pumzi ya uhai ndani yako. Wala haoni faida wala haoni furaha kuona unateseka. Ndio maana kila leo anasema na wanadamu, Yesu Kristo anasema yuko tayari kuona unateseka, ila shida yaweza kuwa kwako. Anasema mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa, ila maovu ya wanadamu yamewafarakanisha wanadamu na uso wa Mungu, hata hataki kuangalia. Inafika wakati sababu ya dhambi, sababu ya maisha magumu, unaanza kujihukumu kana kwamba Mungu hakusikilizi. Dhamira yako inakushtaki kwa sababu unaona huna mahusiano na Mungu. Dhamira yako inakusuta, hata huwezi kuomba, huwezi kusema lolote juu ya Mungu, kwa sababu unapotaka kuomba mbele yako anasimama mashtaka kwa ajili ya mambo uliyoyatenda. Hayo ndio yamezuilia baraka yako, hayo ndio yanazuilia uponyaji wako, hayo ndio yanazuilia jawabu lako, sababu ya mashtaka ya dhamiri yako. Ndani ya moyo wako kumejaa mashtaka. Kila unalotaka kulifanya kwa ajili ya Bwana, mashtaka yanasimama. Hata napohubiri kuna mashtaka yamesimama. Moyo wako na kusuta, moyo wako na kuhukumu, roho yako inakwambia kwamba wewe hauko mkamilifu, wala usithubutu kufungua kinywa kumweleza Bwana. Hivyo umekuwa mtumwa wa dhambi. Wakati Yesu amekuja tuwe na uhuru tele, umekuwa mtumwa na Mungu yupo kwa ajili ya watu wote. Unashindwa kupeleka haja yako kwa Bwana, umekosa suluhisho. Ndio maana hata unapougua, unapopita katika tabu, unashindwa kubeba thamana yako kumwendea Yesu Kristo aliye hai. Wakati Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote, ni wa uzima kwa ajili ya watu wote, kila mwijiaye hatamtupa nje kamwe. Lakini kwa ajili ya mashtaka yaliyo kwenye moyo wako, unaogopa hata kuomba. Wewe ni shahidi, wala huwezi kufichika, wala huwezi kunidanganya kamwe. Waweza kumdanganya mchungaji wako ama askofu wako, lakini Mungu anakujua mwanzo hata mwisho. Ni rahisi kuingia kanisani ukaimba pambio ukaabudu, lakini huwezi kuabudu mbele za Bwana. Waweza ukaabudu kwa mazoea, lakini mbele za Bwana unapotaka kufunua moyo wa ndani, kiini cha ndani, unakuta dhamiri inakataa, unakuta moyo na kusuta. Unafikiri jinsi Yesu alivyojitoa kwako, unakuta una ushirika naye. Moyo unakuambia wewe bado, wewe ustahili. Roho yako imekuelekeza hivyo kwamba wewe ustahili, kwa sababu ya maisha unayoishi. Umekosa fursa kwa Bwana, umekosa nafasi kwa Bwana. Wewe mwenyewe unajiangamiza wakati Bwana yupo kwa ajili ya watu wote. Maisha yako yanasababisha ukose nafasi kwa Mungu. Leo nahubiri kwako, nafasi bado ingalipo. Unayo sababu ya kutengeneza maisha ili uipate nafasi tena kwa Bwana, maana yeye yupo kwa ajili ya watu wote. Mmoja wapo ni wewe. Yesu ni wa kwako. Ukiamua leo kumkabidhi maisha yako, Yesu yuko tayari kukupokea. Ni wewe tu kufungua moyo wako, halafu Yesu anakukaribisha. Unaingia kwake, unaipata fursa njema, unapata suluhisho hata anayokutesa. Huna sababu ya kuhangaika. Biblia inasema twendeni ulimwenguni kote tukahubiri Injili, na kwa kila aaminiye hataokolewa. Tena kwamba ishara hizi zitafuatana na kwa wote wanaoamini. Kwa jina lake Yesu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Neno la ukombozi, neno la uponyaji limewekwa ndani ya kila mtu. Hata hapo ulipo, ukimwamini Yesu leo unaponywa.
Toa mashaka ndani ya moyo wako. Yesu ndiye suluhisho pekee juu ya mashaka yako, juu ya taabu zako, juu ya shida zako, juu ya mambo unayoyapitia. Hakuna suluhisho zaidi ya Yesu Kristo. Milango yako yote imefungwa, ndivyo Yesu amekuacha. Baada ya kumwacha Yesu Kristo, yeye naye amekuachia mambo yako. Umeyabeba kwa kutumia fedha, umejifurahisha kwa wanadamu. Sasa fedha zimefikia kikomo, huna tena suluhisho, umebaki kama ulivyo, hata fedha huna, maana fedha udanganya, ni chanzo kimoja cha maovu. Sasa fedha huna, huna suluhisho tena. Maisha yako sasa umeganda, umesimama kama ulivyo, huna msaada tena, kwa kukimbilia huna, maana tayari maisha yako umeharibu mbele za Bwana. Unajisuta kumwendea, unaona kwamba huwezi kwa sababu moyo wako unakuzuia, lakini nakuletea Yesu Kristo. Ukikubali leo, lipo suluhisho jema ukiufungua moyo wako. Yesu Kristo ndiye aliyekuja tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Na mnena Yesu Kristo, mfalme pekee, Bwana pekee, Mungu pekee, mwenye uwezo pekee, asiyelinganishwa na jambo lolote lile. Nisikilize mtu unayenisikiliza hapo ulipokaa, yawezekana umekaa na jamaa yako, unanisikia sasa, unanitazama. Yesu ndiye. Bila Yesu hakuna suluhisho sahihi la maisha. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye ni suluhisho sahihi kwa mambo yako yote. Yesu akiwepo upande wetu, hakuna kitu kilicho juu yetu tena. Yeye akiwepo upande wako, hata kama ndugu wote wangekukataa, bado Yesu hakutupi. Huu ndio uzuri wa Yesu Kristo, maana wanadamu ni rahisi kukukataa. Nisikilize uende nami sasa. Tumesoma maandiko hayo katika Mithali ya kwamba watu hawalali wala hawapati usingizi mpaka wamefanya madhara. Watu ndiyo desturi yao, na sote tunazungukwa na watu kama wanaokuzunguka. Hawa wanakusagia meno, hawa wanakuwazia mabaya. Unasema naye hapa uzuri, akitoka hapa anaenda kukuteta wewe huyo huyo. Ukilisikia jambo masikio yanauma, yanawasha, kwa sababu kumtarajia. Hao ndio wanadamu unaowatumainia wewe, na hawana suluhisho kwako, hata kama umezaliwa nao. Mwandishi wa Zaburi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Leo ninakuletea suluhisho. Umkimbilie Bwana, atakayeondoa aibu yako, atakayeondoa kudhirika kwako, kuadhirika kwako. Maana kwa kimbilia wanadamu na kuwategemea wanadamu, itafika wakati atakuadhirisha mbele ya watu wote. Unafika wakati unasutwa, mnaanza uadui. Ulimtegemea tayari uhasama unakuwepo, maana ulimtegemea mwanadamu. Leo nakuletea suluhisho la Yesu Kristo. Maandiko anasema, nimekukimbilia nisiaibike. Ni Yesu peke yake. Mahali ulipo umeaibika, hata gonjwa ulilonalo limeshakuaibu, hutaki kuzungumza na watu. Suluhisho liko kwa Yesu Kristo. Mwandishi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Ni hakuna kuadhirika, wote watakuacha, ndugu watakuacha, wazazi watakufa, watakuacha, pamoja na kwamba uliwatumainia sana, lakini wana kikomo. Hata hao ulionao wana kikomo. Yesu ndo ana kikomo. Yeye anamjali kila mmoja kama anavyokuja. Wanadamu wote wana mipaka, maana wameweka mpaka wasioweza kuivuka, lakini mawazo yao na wenyewe kila mmoja na wazo ya kwake. Hata kama imezaliwa mapacha pamoja, kila mmoja na mawazo yake. Huyu mwandishi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, ndicho kitu nachokuletea, ya kwamba hata ujapopita katika magumu, tunaye wa kumkimbilia, ndiye Yesu Kristo.
Yeye ndiye suluhisho la mambo yako yaliyokutatiza yote, mambo yaliyokukaba mpaka shingoni. Hebu jaribu kumkimbilia Bwana leo, kumpa moyo wako na maisha yako. Mwandishi anaendelea kusema, nimekukimbilia nisiaibike milele. Anasema ya kwamba maandiko yanaendelea kueleza kwamba kwa haki yako niponye, unitegee usikio lako, uniokoe hima, uwe kwangu mwamba na nguvu, uwe kwangu mwamba na nguvu, uwe kwangu mwamba na nguvu. Nyumba yenye maboma, nyumba yenye maboma ya kuniokoa, nyumba yenye maboma, yenye maboma, yani ulinzi madhubuti. Yesu akiwa kwako ameweka madhubuti. Ukimkimbilia Yesu anaweka ulinzi madhubuti, anaweka kinga, anakuwa mtetezi. Hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bado hutaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Haleluya! Tunaye Yesu mfariji wa kweli. Ukimkimbilia unapata suluhisho la hakika katika maisha yako. Tatizo umekosea, umewakimbilia wanadamu, umeweka matumaini kwa watu, hujaweka tumaini kwa Yesu aliye hai, yeye aliyetoa uhai wake. Kwa anasema nimekukimbilia. Kwa nini anasema nimekukimbilia? Maandiko yamesema watu hawalali ila mpaka wamemwaga damu, hawalali mpaka wamemwaga damu. Sasa yeye nani atamlinda? Nani atakutetea? Nani atakupigania? Kama watu hawalali kwa ajili yako, wanakesha, wanalisagia jina lako meno, wanalibeba, wanalipeleka kwa mganga wa kienyeji kulipigia ramli, linasomewa, eti wanaharibu nyota. Leo watu mnatembea kwenye nyota, wengine mnapotembea kwenye nyota, si tunatembea na Yesu Kristo. Nyota haiwezi kuokoa, ni Yesu Kristo peke yako, peke yake suluhisho la matatizo yako. Mnatembea kwenye nyota, mnadanganywa na wahubiri walaghai, na watu nao wameanza kutumia nyota kama waganga wa kienyeji. Maana wanaotumia nyota ni waganga wa kienyeji. Leo na wahubiri wanatumia nyota, nao nakwenda tu hivyo, anakuambia nyota yako imeibiwa. Nani kaiba nyota yako? Nani? Nani? Niambie wewe, wewe unayenitazama wewe, acha kusikiliza mahubiri yanayopotosha. Hakuna nyota iliyoibiwa. Yesu akikuokoa hakuna anayeweza kukutoa mikononi mwako, wala hakuna nyota iliyopotea. Hayo ni mafundisho ya kudanganya. Acha waganga wa kienyeji waseme nyota, wahubiri waseme nyota, tumwamini nani? Acha, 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 nasema acha, nasema acha. Yesu Kristo ndiye anasema yeye ndiye ngome na nguvu, mwamba wa kuniokoa. Hakuna cha kuibiwa nyota ndani ya Yesu. Uliibiwa ulikuwa wapi wakati unaibiwa nyota? Si uniambie. Nani kaiba? Iliibwa lini? Hiyo nyota imeibwa lini? Sema, niambie wewe unanitazama, nani kaiba kama sio kupotoshwa? Leo nakupa suluhisho la maisha yako. Anasema nimemkimbilia Bwana nisiaibike. Wewe hujamkimbilia Bwana, mkimbilie Bwana usiaibike leo. Usije ukadhirika, ukaathirika mbele ya watu. Anasema nimekukimbilia, maana yeye ndiye ngome na nguvu, mwamba usiotetereka. Nimemkimbilia Bwana nisiaibike. Kwa anasema watu hawalali, unaokaa nao ama marafiki wanabeba jina, wanapeleka kwa waganga, wanalipigia ramli, halafu wanakuambia jina lako limesoma. Nataka kuhakikishia kama wewe, kama jina lako limesoma kwenye ramli za mganga, basi huna Yesu. Huna Yesu. Hakuna jina la mtakatifu linaloonekana kwenye ramli ya mganga. Hakuna, hakuna. Huna Yesu. Kubali leo upate suluhisho la Yesu, umgeukie Yesu awe suluhisho la maisha yako. Mwandishi anasema nimekukimbilia leo, na kualiko mkimbilie Yesu awe suluhisho la mambo yako, suluhisho la mateso yako, suluhisho la mambo ambayo yamekuzidi. Unasema umeibiwa nyota kwa waganga, acha ulaghai, acha, acha, acha. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, kweli na uzima. Yesu Kristo.
Halafu jina lako unasoma kwa waganga. Halafu unaenda kwa mhubiri anakwambia nyota yako imeibiwa. Umeenda kwa mganga anasema nyota imeibiwa. Mhubiri anasema nyota imeibiwa. Wana uhusiano gani mhubiri na mganga wa kienyeji? Wote wanasema nyota imeibiwa. Sisi hatuibiwi nyota. Lipo suluhisho, mkimbilie Yesu leo. Kimbia, jiponye nafsi yako, jiponye mwenyewe, wala utawaza mambo ya nyota. Utawaza. Ndio maana leo mnaibiwa fedha, kwa sababu nataka kupigwa ramli na baadhi ya wahubiri, kwa sababu wanaambia mambo ya kiganga ya nyota. Njoo na pesa, unaenda na pesa lundo, mnapanga mstari kuombewa. Wewe una shilingi ngapi? 50 mstari wako, 100,000 mstari wako, 200,000 mstari wako, kulingana na magonjwa mlionayo. Uliona wapi kwa Yesu Kristo? Yesu alisema, aliomba neno kwa watu wote, na wote kila mmoja akapokea kulingana na hitaji lake. Leo kwani wahubiri wapange mistari huku umeshika fedha bahasha mkononi kwa ajili ya kuombewa? Nani anakudanganya? Siku moja mama moja akaniambia kwamba wanaombewa kwa fedha, wanapangwa kwa 50, 100,000 na 200,000. Halafu mhubiri kama mimi mwenye kutafuta fedha za watu badala ya kutafuta roho za watu, sikia nikufumbue macho. Leo kuna baadhi ya wahubiri wanatafuta fedha yako, wala si uhai wako, wala sio roho yako. Mimi naitaka roho yako iende kwa Yesu ipate suluhisho. Fedha yako kaa nayo, ukitaka itumie, lakini Bwana akukomboe wewe uone uzima wa milele. Mnapanga mstari, halafu mhubiri kama mimi naanza, wangapi walio na 200,000? Naanza kuweka mikono kwao, naenda kwa wale wa 100,000, wa 50 nasema muda umeisha, kila mmoja akusanye fedha. Wewe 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 wewe, acha. Na kama ni mhubiri unanisikiliza, unayetumia mafundisho ya neno la Bwana kuibia watu, acha, maana hukumu yako utaikwepa. Hukumu utaikwepa. Ewe mhubiri unayelaghai watu, acha. Nyakati za sasa ni za hatari. Maandiko yametuambia na kufumbua macho nalisikia. Nawe mhubiri unayemtaka Yesu, jinasue huko. Tumetumwa kwenda kuhubiri, sio kukusanya fedha. Tunakusanya roho za watu ziweke ghalani. Leo watu wanakusanya fedha, wanaweka mifukoni, wanaweka kwenye mabenki. Tunaendesha magari makubwa sana. Sikatai wachungaji wana magari, lakini kwani tuibie watu? Fanya kazi, Bwana atakupa kwa wakati wake. Kwanza tuhubiri, vitu vitatufuata baadaye, sio tukimbia kutafuta vitu. Acha kwa jina la Yesu Kristo. Na kuapisha, acha kwa amri, akwambia acha kwa jina la Yesu Kristo. Naibia watu fedha. Na nyinyi wa Kristo ama wanadamu, changamkeni fahamu zenu. Huo ni wizi halali, wizi kabisa. Yesu amesema toeni bure, mtapokea bure. Naye anasema njoni kwangu. Wewe kwa naenda kwa watu, mtafute Yesu Kristo upate suluhisho la mambo yako. Yeye ndiyo suluhisho. Kwa nasema watu hawalali, wamekutengenezea wadui. Kila unakokwenda wanasema umekuwa mbaya, hujui ubaya ulianzaje. Mtaani kote wameweza kujitenga na wewe, unaonekana una thamani, umebaki kama ulivyo, nawe bila kujijua unajikaza, unatoka usiku kwenda kutafuta suluhisho kwa waganga, ndio mambo yanazidi. Nao wameenda kwa waganga, tangu umeenda kwa waganga ndio mambo yameharibika. Sasa mambo yamekuwa magumu. Leo naleta suluhisho. Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Suluhisho ni Yesu, kimkimbilia wala utaibika kamwe. Watakutenga mtaa mzima, watakuona unatoka kama ulivyo mpya kila leo, wala utahitaji tena nini watu wakusaidia. Yupo anayetusaidia, anasema hawalali. Wewe ni shahidi, mangapi umezushiwa kila unakokwenda, huyo mmemwona, huyo mmemwona. Maandiko yamesema watu wanapoacha kulala, sisi tulio wa Bwana, Yanasema Mungu naye halali kwa ajili yetu. Haleluya, halali. Hiyo Zaburi 121. Wanapoacha kulala kwa ajili yako wanadamu, Biblia inasema Zaburi 121, anasema, nianze mstari wa 2, Ee Bwana uniponye nafsi yangu. Nami mstari wa 2, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzia akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Mstari wa 7, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Wanapokesha maadui, hawasinzii, hawalali, lakini Mungu kwa ajili ya watakatifu anasema naye hasinzii wala halali wala haachi mguu wako kusogezwa kwa maadui. Akulindaye, akuponyaye ndiye Bwana suluhisho lako. Mkimbilie Yesu leo au uzima kwako. Tumesoma habari za Yusufu katika hicho kitabu cha Mwanzo. Yusufu aliyechukiwa na ndugu zake, wakaamua kumtenga kwa sababu hakupenda mambo yao, wakamtenga na umoja wao. Wale vijana 10 wakajitenga naye, wakaenda kulisha kondoo wa baba yao. Baba akamtuma Yusufu aende kuwatazama. Kumbuka wote wamezaliwa na baba mmoja. Wamefika huko. Kabla ya hapo, Yusufu alikuwa ameoteshwa ndoto na Mungu akawa anamtokea. Kile kitendo cha kukataa maovu, Bwana akawa pamoja naye. Bwana akaamua kumlinda. Ukiwa upande wa Mungu, Bwana atakulinda tu kokote endako, hata kama ungebaki peke yako. Jifunze kwa Yusufu. Ndugu zake wote walimkataa, wakamfanyia hila, wakamshika, wakamtupa, kisha wakamuuza mpaka nchi ya mbali ya Misri. Lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana aliye suluhisho, Bwana asiyesinzia, Bwana akulindaye. Pamoja na kwamba Yusufu alikuwa peke yake, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Baba yuko mbali, mama yuko mbali, ndugu ndio hao wamemkataa, duniani hana sehemu tena, akabaki na Mungu peke yake. Yesu ndiye suluhisho la mambo yako. Hebu mgeukie Yesu na mkimbilie. Yusufu akajua na ndugu wanaompenda kama unavyojua wanakupenda, kumbe wanakusagia meno, wanakuwazia mabaya. Baba yake akamtuma. Yawezekana alibeba na chakula, anapeleka chakula kwa maadui wasiomtakia mema, anaenda kwa bashasha na shangwe kwamba ni kaka zake hao, amewatafuta anazunguka waoni. Sasa ameona, anajaribu kuwakimbilia kama ilivyokuwa desturi ya Mashariki ya Kati huko, wakukimbilia ilikuwa lazima asalimiane kwa busu. Anataka kuwabusu, wakamkamata, wakamshika, kijana mdogo kuliko wao, wametunga ila juu yake, kama ambavyo wamekutungia ila, hawalali mpaka wakuangamize. Nawe una msaada, huna suluhisho, utaenda kwa nani kama utakuja kwa Yesu? Njoo kwa Yesu. Wakamshika Yusufu. Unaijua sana habari ya Yusufu. Wakamvua kanzu, wakamtupa kwenye kisima kisichokuwa na maji. Hata kama kuwa na maji, lakini kulikuwa na uvundo, kulikuwa na harufu mbaya, kulikuwa na joto. Halafu akamwacha kijana mdogo asiyekuwa na hatia, kama wanavyokuvizia hata ofisini kwako, wanakuwekea mizengwe, wanataka kukuangusha, kukuondolea nafasi yako kwa sababu ni mwaminifu. Wanakuzunguka kila leo, wanakusema kila leo, na hujamchagua Mungu. Najua unanisikiliza, na uwezekano uko ofisini na mambo haya yanakuzunguka. Leo nakuletea suluhisho, mkimbilie Yesu Kristo peke yake. Yusufu akabaki peke yake, kaka zake ni wakubwa, lakini huyu mdogo Wakaamua kumshika, hana hatia. Kijana akatumbukizwa kwenye shimo. Mawazoni akawaza, nimemkosea nini Rubeni? Nimemkosea nini Asheri? Nimemkosea nini Yuda? Nimewakosea nini hawa kaka zangu? Amefikia mwisho, akitazama juu haoni mtu, namna ya kutoka hawezi. Najua kuna mahali umetumbukia, huna namna ya kutoka. Leo naleta suluhisho, mkimbilie Yesu Kristo peke yake, anaweza kutoka kwenye shimo. Kijana akalia, hao ni msaada. Ikafika wakati akakaa, kakunja miguu, akalikimbilia suluhisho lake, akamlilia Yesu, anasema nimekukimbilia wewe nisiaibike. Yupo Yesu asiaibisha mtu. Leo ukimpokea Yesu hata kuaibisha. Na kuambia kweli, mkimbilie Yesu hutaibika. Kijana peke yake ndani ya shimo, nyoka waliokuwemo wakamheshimu, inge waliokuwemo wakamheshimu, wadudu waliokuwemo wakamheshimu, uchafu uliokuwa nao kumdhuru, hata ile joto alikumsumbua. Peke yake ndani ya shimo. Maandiko yanasema kaka zake wakakaa kitako, wakaanza kula. Yeye ana njaa ndani ya shimo, sababu ameota ndoto za ufalme wa Mungu, sababu ndani yake na Mungu, sababu hataki mabaya. Dunia ikamwazia mabaya. Dunia sio ya kwetu, hata kama ungeibembeleza, dunia sio ya kwako, wala haitakukubali, wala utaishi duniani kamwe. Na kuita leo, Yesu ndiye suluhisho. Hebu mtazame Yusufu peke yake, ndugu zake wote kumi, wote kumi. Nyumbani amebaki mdogo Benjamin, yeye wa 11. Wale 10 wote wakamkamata, yeye peke yake katikati ya watu 10. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye, yeye asiyelala, asiyeacha mguu wa Yusufu usogezwe, akawa pamoja naye hata kwenye shimo, akashuka pamoja naye. Na kuambia Mungu atakuwa pamoja nawe. Yeye ndiye suluhisho kwako. Huna sababu ya kukata tamaa. Najua napohubiri naona mtu anaanza kulia, naona mtu machozi yanakutoka kwa mambo unayotendea. Usiishie machozi kukutoka, tafuta suluhisho kwa Yesu. Tafuta suluhisho leo, tafuta suluhisho. Njoo kwa Yesu, njoo, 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 njoo kwa Yesu. Tafuta suluhisho. Machozi tu yatakusaidia, machozi hayo yapeleke kwa Yesu. Najua unafuta machozi, unafuta machozi kwa sababu ya machungu ambayo umeanza kuyawaza. Maana hapo hubiri umeanza kuwaza machungu ya jinsi ulivyotendewa. Umeanza kumwaza ndugu yako jinsi ulivyotendewa. Unaona maisha yake alivyoona sumbuka, na labda alidhulumu mali yako, pamoja kwamba mlizaliwa pamoja. Hicho ndo kinaanza kukuliza, lakini nakuletea suluhisho leo. Maandiko yanasema nimekukimbilia wewe nisiaibike. Mkimbilie Yesu usiaibike. Yesu pekee huondoa aibu, hufuta makovu yote. Bwana akufutie makovu hayo, halafu msamehe huyo ndugu yako. Njoo kwa Yesu utaibika. Utaona yeye aliyekudhulumu ataibika. Maana hapa duniani kuna dhuluma za kila namna. Watu wanadhulumiana mpaka wakuzaliwa pamoja wanadhulumiana, ili kusudi mtu atengeneze ufalme wake. Hivyo Yusufu akamweka kwenye shimo. Kijana analia, lakini kipindi hicho Bwana alikuwa hajamfunukia wazi, na Bwana amemwacha apitie mapito kama hayo. Bwana alimtokea tu kwa ndoto, na yeye hajui zina maana gani. Ndio maana alikuwa anaenda kuwasimulia wapagani. Kuna wakati unaweza Mungu akakutokea kwa ajili ya kutokujua, unasimulia watu wasiokuwa na Mungu ndoto za Mungu, na wasimulia mambo ya ajabu. Yeye kwa kuwa naye alikuwa Mungu hajamtokea, anaenda kuwasimulia kaka zake wapagani walio na wivu juu yake, walio na husuda juu yake, walio na chuki juu yake. Anakaa kuwasimulia watu wasioenda pamoja naye njia moja. Mara ngapi umekaa na watu wasiokuwa na msaada kwako? Umekaa nao kaeleza maono yako, na hayo maono ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maana hayo hayo maono yamekugeuka kuwa tanzi. Hayo maono yako, hayo hayo maono ndio anayotaka kuyaharibu. Yusufu anasema tuone kama ndoto zake zitafanikiwa. Hayo hayo maono yako ndio yamekufikisha mahali ulipo. Hao walipowasimulia wakaenda kwa waganga. Leo umefikia mahali kama hapo, huinuki, unalia, tumewakosea nini? Shetani sio mpaka umkosee, kwa sababu yeye ni mharibifu. Maandiko anasema anakuja kuchinja, kuua na kuharibu.
Mwizi Yesu mpaka mkosee. Mwizi hakuhaji kwako kwa kupatana, yeye ni mharibifu tu. Kwa shetani si kwamba mpaka mkosee, yawezekana hujamkosea, lakini kwa kutokujiambatanisha na Yesu pia ndio sababu umefika mahali ulipo hapo. Na kuita leo, naleta suluhisho la maisha yako, ndiye Yesu Kristo peke yake. Kijana akalia ndani ya shimo, asiyesinzia hata acha mguu wako usogezwe. Akaingia naye vijana wenyewe huku, kumbe mkubwa wao amesema tusimue. Bwana akamwinua kati ya roho ndani ya Rubeni, akasema tusimue, tumtupe kwenye shimo. Wakati anaenda kutazama akakuta hayumo. Wakati wanawaza kumuua, mwingine akaibuka anaitwa Yuda, akasema tusimwage damu, haiwezekani, ila tumuuze. Wakapatana kumuuza, halafu akakaa wakala. Wakala, hawana mashaka kama ametenda mabaya kwa mdogo wao, kama amedhulumu nafsi ya mdogo wao, hawana mashaka. Leo kuna watu ni wadhulumaji wa wengine, lakini wanafurahi ndani ya dunia. Wao wanaomba na kuomboleza Mungu watazame. Sikia, mugeukie Bwana aondoe aibu yako peke yake, ndio suluhisho. Kijana akalia, ghafla akaona anamshushia kamba, huku na maneno makali ya kumtusi, ya kumkashifu. Shika hiyo kamba, we mjinga, tunakutoa, tulikwambia acha ulokole, tulikwambia utaona, sasa utajua sini ya kina nani. Najua wamekutisha mno, umetishwa mno. Nataka kusema usikupunguzie mwendo, simama imara, songa mbele. Yuko aliyekuita, yanaujua uhai wako. Tazama mwisho wa Yusufu ulivyokuwa, ndivyo na mwisho wako utakavyokuwa. Wakamshushia kamba, wakati wa kumtupa ametupa tu kama mzigo, lakini yeye asiacha mguu wake usogezwe, akaenda naye shimoni, akamdaka Yusufu, maana alidhamiria kumuua. Ndani ya kisima kirefu wakamtumbukiza kama furushi, kama furushi la kutupa takataka. Lakini alikuweko Mungu asiyekuacha mguu wako usogezwe. Hata ajapokuacha, yuko Mungu atakudaka leo. Naleta suluhisho la maisha kwako. Yupo Yesu rafiki wa mwanadamu. Wewe unanitazama na kunisikia, Yesu peke yake atakuwa msaada wako. Wanadamu wote ni wanadamu tu, hata kama amezaliwa. Yusufu na ndugu zake wa mfano wa kujifunza kwako. Naye ni shahidi wa mambo uliyoyapitia. Wewe ni shahidi, mangapi umeyapitia nayokuliza, lakini tukikwambia habari za Yesu unagoma. Utapataje kupona kama utaujali wokovu wa Yesu ambao ndio suluhisho la mateso yako? Yusufu akawa mwaminifu kwa Mungu, kainua macho kamtazama Bwana. Hajajua hata kuomba, lakini ule uaminifu na moyo wake, Bwana alimpenda tangu mwanzo. Ukimpenda Bwana, yani kwenye shida, hata kabla hujainua kinywa chako kuomba, Bwana tayari anakusaidia. Bwana tayari anakutoa. Bwana tayari anakuinua. Huko ulikotupwa, huko ulikoachwa na wazazi, walikokutelekeza huko ulikotelekezwa na wanao, umewasomesha sasa wamegoma kukuhudumia, wamekuacha. Na ajabu wanakusingizia kama umekuwa mchawi. Wamekuacha, wanasema mchawi, kumbe si mchawi. Ungekuwa mchawi wangekusomesha. Enyi watu mliosomeshwa na wazazi, sasa mwawatelekeza. Hukumu ipo itakukuta. Geuka uje kwa Yesu. Wale ndugu wakamtupia kamba, shika, jifunge kwenye makwapa, akaweka, wakamvuta. Akadhani sasa amepata msaada, kumbe hakuna. Wanampeleka mbali. Wakaona Waishmaeli ya Mamidiani wanakuja, wakampiga bei. Yusufu akapigwa bei, hana kosa, hana hatia, hana cha kujibu, yuko kimya kama kondoo aendaye machinjioni. Ukitaka Bwana akusaidie, usitafute kujitetea, mkimbilie Yesu aliye suluhisho lako. Kujitetea kwingi kutakutia kwenye maswali, kutakutia kwenye mgogoro tupu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu aliye suluhisho. Akanyanyuliwa, akapandishwa juu ya punda, kapelekwa mpaka nchi ya mbali Yusufu. Huko vijana wakakaa wakala, kisha wakachinja mnyama, wakachinja mnyama mbuzi, wakararua vazi lake, Wakalichovya kwenye damu, wakaenda kwa Yakobo ama Israeli, wakamwambia, tazama kanzu ya Yusufu mwanao, itambue kama ndio yenyewe. Yusufu kuangalia akatambua ni kanzu ya mwanawe. Yusufu akaweka matanga. Watu walivyo wanafiki, ndugu wale wale wakaweka matanga na Israeli Yakobo, halafu anamfariji na wao wanajifanya kulia. Dunia ilivyo mbovu, hawa wabaya ndio wanaojifanya kulia na wewe hao hao, na wakajifanya kulia na Israeli baba Yusufu, wakaomboleza. Halafu akanyamaza kimya, wakafanya siri. Yusufu akaenda akauzwa. Mpendwa wangu, mtazamaji wangu, Kristo Yesu ndiyo suluhisho. Wanadamu hawana suluhisho lolote. Kuna watu umewategemea lakini hawajakusaidia. Nimekuletea Yesu Kristo. Daudi amesema nimekukimbilia wewe nisiaibike. Kwa nini anasema hivyo? Ukisoma katika Samueli sura ya 22, Samueli wa pili 22 pale, maandiko anasema hivi. Nianze mstari ule wa 3, alafu nitaenda kuomba kwa ajili yako. Maandiko anasema Samueli wa pili sura 22, nianze mstari wa 3. Mungu wa mwamba wangu nitamwamini yeye. Nataka umwamini Mungu peke yake. Ndiye aliyemsaidia Yusufu hata alipokuwa katika nchi ile ya ugeni. Alimwamini Mungu. Daudi anasema nitamwamini Mungu. Nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu. Mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu wa kuniokoa na jeuri. Anasema wanakaa kwa jeuri, wanapanga wa kuangamize. Anasema yuko mwokozi wa kuokoa na jeuri. Ndiye anayemnena Yesu Kristo suluhisho lako, mwokozi wa kukuponya na jeuri ya watu. Wale walipanga jeuri, mwisho wa yote akapiga magoti kwa Yusufu. Anaendelea kusema nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasukasuka. Yupo Mungu wa kumlalamikia. Acha kuendelea kulalamika moyoni. Umelalamika kwa wanadamu siku nyingi mno. Yuko Mungu wa kumlalamikia. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, lakini nalimwita Bwana. Umezungukwa na kamba za mauti. Yusufu alizungukwa na kifo, lakini akamwita Bwana. Bwana akamsikia. Wewe unamwita nani? Leo nakuletea suluhisho. Nani wa kumwita? Nani wa kumkimbilia? Ndiye Yesu Kristo. Mwite Yesu aliye na majibu yako. Wanadamu wote hawana majibu kwako. Waweza kugeuka kwa maadui saa yoyote ile, hata kama ni marafiki zako. Tumeona wangapi wana marafiki, lakini marafiki mwisho wa yote wanaachana kwa matusi na kwa jeuri. Kwa hiyo rafiki wa pekee ni Mungu peke yake, ndiye anayemleta kwako suluhisho lako. Mungu peke yake ndiye rafiki yako. Mwamini leo, mpe moyo wako, yatafanyika jibu na suluhisho. Mkimbilie, kubali leo, kubali leo, wala usingoje kesho. Kesho sio yako, maana aliyokutesa ni mengi mno. Usiweke tena basi kesho nitaenda kuombewa. Sasa hivi nitaomba kwako, na ukiwa tayari Bwana atakuponya. Ukiwa tayari kuokoka pia Bwana atakuokoa. Sasa hivi, wala sio kesho, ni sasa. Mungu ni sasa, sio kesho, ni sasa. Anataka sasa roho yako, anataka sasa akuponye. Bwana Mungu wako akutazame sasa. Bwana akuangalie, Bwana akukumbuke, Bwana yaone mateso yako yote uliyopitia. Bwana afanyike suluhisho kwako leo. Amua kumkimbilia Bwana, atakuwa ngome yako. Yeye atakulinda. Anasema ameamuru akulinda utokapo na uingiapo. Yeye ndiye atakaye kulinda. Ni rafiki pekee wa wanadamu. Hakuna aliye na upendo mkuu kama huu, kama wa Yesu kutoa uhai wake kwa ajili yako. Mungu akurehemu. Umefunika macho yako sasa, Nataka kuomba. Nataka niombe juu ya maisha yako kwanza, halafu uponyaji utafuata. Umepita kwenye shida sana na hujapata suluhisho. Ili upate suluhisho leo, mgeukie Yesu. Geuka. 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 Nimepata shuhuda nyingi sana kwa watu wanaofuatilia hiki kipindi, jinsi ambavyo Bwana amewasaidia. Na wewe leo utakuwa mmoja wapo. Geuka. Uko tayari kumkimbilia Yesu? Ni hiari kimbilia Yesu peke yako. Je, uko tayari? Kama uko tayari, weka mkono wako kwenye moyo wako napoomba sasa. Mkono wako wa kulia weka kwenye moyo wako. Tamka maneno haya. Sema, Ee Mungu mtakatifu, nakuja kwako. Nilipotea njia, nikageukia anasa, nikafuata maisha ya dunia, na wewe ukaniacha. Dunia ikanizunguka, kamba za mauti zimenizunguka, karibu kuniangamiza. Sioni suluhisho lolote. Leo, Ee Mungu, nimesikia sauti yako, nami kwa moyo wangu ninaamua kwa dhati, bila kumuuliza mtu yeyote, ila nimesikia injili yako, ni tayari kuokoka leo. Ee Mungu, naweka maisha yangu kwako, niokoe, niponye, uniopoe na dunia, niokoe na ubaya, niokoe na mabaya. Mimi ambaye nimekuwa sababu, ninatubu, maana dhambi zangu zimekuwa sababu ya mateso haya. Natubu, naacha anasa, naacha ulevi, naacha ukahaba, naacha kila aina ya ubaya, na kugeukia mtakatifu uliye wa pekee na wa haki, ili nipate suluhisho, maana bila hivyo maisha yangu yanakwenda kupotea. Lakini na kukimbilia wewe leo, ili nisiaibike, nisidhirike. Ee Mungu, nipokee. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, liondoe katika kitabu cha hukumu. Ee Mungu, ni tayari kukufuata kuanzia leo. Naahidi mbele yako, hata kama niko peke yangu, wewe ni shahidi, nitakufuata, sitakuacha. Naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuwa waaminifu kufuatilia vipindi hivi tangu vilipoanza, na leo wako na wengine wamesikia injili ya kweli ya kugeuza maisha yao na kupata suluhisho kwa Yesu peke yake, baada ya kupata suluhisho katika dunia na wanadamu, maana wanadamu si marafiki. Sasa wasikie, waokoe, watoe kwenye mateso, wakubali. Andika majina yao katika kitabu chako cha uzima. Bwana, wafutie hatia zao, wakumbatie, wasafishe kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani. Ni wewe tu toshaye, wala hakuna mwanadamu anayeweza kuwatosheleza. Hivyo nawaweka mkononi mwako kwa ukombozi madhubuti uliofanyika pale msalabani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yawezekana umepita kwenye dhiki na mateso kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Alikuwa hana suluhisho wala hana msaada, yuko peke yake, lakini alimwamini Mungu, alimtumainia Mungu, alimtegemea Mungu, pamoja na kwamba dhiki yake ilichukua muda mrefu, miaka mingi, lakini kwa uvumilivu wake Mungu alimuinua. Bwana atakwenda kuinua kwa kuwa umemwamini Bwana. Tulia hapo ulipo, mungoje Bwana. Usitange tange tena, wala kwa waganga, wala kwenda wapi, mara kwenda kumwagiwa maji ya upako. Hakuna maji ya upako, hayapo, hayajapata kutokea ndani ya Biblia maji ya upako, ila manabii wa Tanzania ndio wameabuni leo ili kuwapoteza watu. Hakuna maji ya upako. Yesu asipokupaka nguvu ya Roho Mtakatifu, hakuna maji, maana maji itakumwagia utakauka. Upako ukikauka huna nguvu tena, lakini upako wa Mungu haukauki. Nataka niombe kwako. Una shida gani? Mapito nayoyapitia unayajua wewe. Una majeraha ya moyo kwa kukwazwa na ndugu, Waweke pembeni, mtazame Yesu ili Bwana akuhudumie wewe peke yako hapo ulipo. Naomba kwa ajili yako. Sikia, fuatana nami katika maombi. Asema, Mungu Baba, naja kwako, moyo wangu umejeruhika na mwili wangu pia umejeruhika. Nimepita katika shida na tabu kwa sababu sikujua suluhisho liko wapi, lakini sasa nimetambua, nimeamua kukukimbilia wewe Bwana, nisiaibike. Roho yangu naiweka kwako. E Bwana, uniponye, niondolee mzigo una tabu hii na mateso haya, yao yameletwa na watu ama yameletwa na shetani au ni magonjwa ya kawaida ya dunia. Wewe Bwana una mamlaka juu ya mwili huu sasa, na uweka kwako kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa mkono wako. Nyosha mkono wako kwa hawa wote makutano hawa wanaosikia nchi nzima ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliyefungwa na kifungo cha namna yoyote, na akiagiza kifungo kiachie, na ita jina la Yesu lenye uweza na nguvu. Wewe kifungo, vifungo vya shetani ndani ya tumbo, kwenye miguu na magoti, kwenye mgongo na pigiliza mgongo, kwenye shingo, kwenye kichwa, kwenye moyo, kila namna ya mateso na kushukia kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye mwili, toka waliyekaza vifungo vyake, achia. Bwana Yesu akukemee, toka pepo, toka pepo, toka majini, toka uchawi, toka uchawi, toka mizimu, toka roho chafu, toka roho chafu, toka kwenye mwili, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia shetani, achia mahali umekaa, achia mahali umekaa, achia mahali umekaa. Kama umekaa kwenye figo, achia, kwenye bandama, achia, kwenye mapafu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, kwenye tumbo la uzazi, achia kwa jina la Yesu. Wewe shetani unayenyonya watoto wake, unakula damu yake, kwa jina la Yesu, achia kwenye tumbo la uzazi wa huyo mama, toka, toka. Ninayo mamlaka hapo ulipo. Yesu Kristo yupo, Yesu anakufikia hapo kwa uwezo. Mkono wa Yesu unakugusa sasa. Yesu anakuponya, anaondoa uvimbe huo, uvimbe uliokaa kwenye kizazi. Nyauka, nyauka kwa jina la Yesu. Miguu isiyotembea sasa utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Simama, simama utembee kwa jina la Yesu. Na amuru kwa mamlaka kila tatizo lishuke kuzimu, huyo ainuke, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyuka, nyanyuka mahali ulipo, jitie nguvu mpendwa, nyanyuka, simama, fanya mazoezi. Yesu Kristo amekujiria, Yesu Kristo amekufikia. Sasa Bwana anakuinua, usione shaka wala woga. Yesu ndiye ameleta neno hili ili kukusaidia. Nyanyuka mahali ulipo, hebu simama, fungua macho, jinyooshe, angalia kifua chako, macho yako. Kama ulikuwa huoni, fungua macho. Kama ulikuwa huwezi kusema vizuri, jaribu kusema, Bwana yupo. Kama ulikuwa huwezi kunyoosha mkono, anza kunyoosha. Yesu yuko hapo. Kadri unavyofanya, anavyokuelekeza, Bwana naye anatia nguvu hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akuinue. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wote waliosikia, naweka kwako kila msikilizaji anayefuatilia hiki kipindi na wengine watakaofuatia, asipungukiwe na baraka yako Baba. Neema yako ikawe na kila mmoja. Mkono wako Bwana usipungue juu yao, waopoe na kuwaponya na kuwatetea na kuonyesha njia sahihi na nuru ya kweli itokayo kwako na kuamini Yesu. E Mungu, sante kwa ajili ya kanisa lote la EAGT na Wakristo wote nchi nzima wanaokucha katika kweli yote. Usiwapite, maana wewe Mungu ni wa wote, sio wa dini moja. Na mimi nahubiri wote, sihubiri dini. Kwa jina lako Yesu, waponye wote, wainuliwe wote, wabarikie wote. Asante. Na wataja bila kusahau tena wafanyakazi wote wa TVSibuka na redio wote, Bwana wapate neema kwako kwa kazi ambayo wamekubali kuifanya. Wawe waaminifu kwa hii kazi, kwa sababu wanafanya kazi ya kufikishia watu ujumbe wako, na watu wataokolewa na thawabu hiyo haitawapita kamwe. Wabarikie wote, bariki makanisa yote, bariki watu wote, bariki nchi yetu ya Tanzania, bariki rais wetu Makamu wake, waziri mkuu na baraza lote, wabunge wote na kila idara katika serikali wafanye kazi kwa weledi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Bwana iponye Tanzania na majanga yote, aikomboe katika uharibifu, katika janga la njaa. Bwana inue uchumi wa Watanzania wapate kusimama imara. Bwana lete amani na utulivu katika nchi yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.